Nimeokoka asubuhi hii njema na ninamshukuru Mungu huyu ambaye amenirehemu na amenifikisha katika nyumba yake. Ninahisi yani najisikia nitie bidii katika safari hii ya wokovu, kwa sababu safari hii saa ingine si rahisi, iko na panda shuka, lakini Yesu tu, but God, were it not for God, my enemies would have prevailed against me. But this loving Jesus ametusimamisha imara mpaka leo katika jina la Yesu. So nimeokoka, nawapenda, hakika nawapenda, na nataka niwashukuru nyinyi wote kwa sababu ya kufika katika mbele ya nyumba ya Bwana. Mtatoka na kitu. I always tell you that you will be blessed because you came. I just hear one amen. You will be blessed because you came. Niwakumbushe ya kwamba mambo ya Mungu ni mambo ya imani. If you do not have faith, yani hata ukifika kwa nyumba ya Bwana na hauna imani, mi nakuhakikishia utatoka tu bure. Lakini every time you come into the house of God, come as if umeanza tena, ukuje na imani mpya, na nakuahidi ya kwamba utatoka kwa nyumba ya Bwana na kitu. Bwana asifiwe. Tumekuwa tukiangazia kitabu cha Numbers, and I remember I remember many things, lakini recently hizi chapters tumekuwa tukisoma, ni nakumbuka Balaam. Balaam was a sorcerer, na ndio maana haikukuwa yeye vigumu kutii huyu mfalme, because those sacrifices hazikuwa zinapeanwa kwa Mungu huyu aishie. Balak was a Moabite. He was a Moabite king, na walikuwa wanaabudu idols. So hizo sacrifices zilikuwa zinatolewa kwa miungu yao. Now this Balaam was a prophet, lakini he was a sorcerer. Lakini Mungu alimtumia. Hakuna kitu Mungu hawezi tumia. Na hiyo chapter tukaona ya kwamba mpaka punda ilifungua mdomo ikaongea kama mwanadamu. Mungu akaipatia sauti. Na let me just add one thing kabla sijaendelea. Tunawaambiaga msiende kwa utu tu nyumba kuambiwa mambo yenu. You know, sorcerer, they are very misleading. Wanaitangwa aje? Si waganga, diviners. Yes. Unaona, it is very hard to differentiate between a diviner and a sorcerer. And I remember we had an experience, Gashura can remember that. And these people are always misleading. Sitaki kuongea sana kuhusu mtu yeyote, lakini I remember kuna wakati nilisikia that kind of a person akisema ya kwamba yeye atoangi tithe, lakini Mungu anamsaidianga asaidie watu maskini, watoto wa maskini, asaidie kwake tithe atoangi. That is why we are admonishing you ya kwamba msidanganyike muende kuambiwa mambo yenu, kwa sababu mtajipata mumewekwa mambo zingine. Bwana Yesu asifiwe. And now wakati nimekuwa nakumbuka mambo haya, nikawa naona ya kwamba Mungu hutumia hata chombo chochote tu ajitukuze.
Na alimtumia huyo diviner, huyo sorcerer atii sauti yake. Na wakati pastor alikuwa anafunza, nikawa naona ya kwamba Mungu pia ni Mungu wa hawa wachawi. Lazima watii Mungu wao. Mungu ndio Mungu wao, huyu Mungu aliye hai. Hata wao wanajua. Do you know, nilikuwa nasikia wachawi na waganga eti saa ingine hawakosangi Biblia katika zile shrine zao na vitu zao za kufanya kazi, wanakuanga na Biblia. Deep down wanajuanga ya kwamba our God is powerful. Ni venye wamekubali kukuwa deceived. And I want to charge us that let us always focus in God. Ninajua tunaishi katika nyakati ambapo kuna changamoto nyingi. And at some point tunaweza kuwa deceived ya kwamba kule nje ndio kuko na raha, ndio kuko na pesa. Lakini nitawashangaza, si juzi tumeona mpaka kanisa ya shetani imefungwa, imeshindwa kulipa rent. Kwa hivyo kwa shetani hakuna, shetani ananga pesa. Ananga. That is why unapata akipatia mtu pesa anampatianga, alafu anamaliza ndio achukue apatie mtu mwingi. And I remember telling us that many of us, many, many are in this generation wanataka ile a momentary fame na utajiri ambaye wanapitia shortcut, utajiri wa siku chache, fame ya siku chache. Wanakataa njia za Bwana ambazo huyu Mungu atakupatia utajiri wa milele, utajiri ule utaachia vizazi vyako. Wanakuja pande hii kwa shetani, wanapata mali, wanapata pesa, wanapata fame, wanaendesha magari makubwa, wengine mpaka wako na ndege. Short and temporary worldly pleasures. But on this other hand, we have God who is the giver of life. We have God who is the owner of all the wealth. He owns the world, for crying out loud. He owns gold. He owns silver. He owns every beast in the forest. He owns everything. Na wengi tunasimama pande hii. Vile Balak alikuwa anadanganyilia Balaam aende pale kwa mlima. It is almost the same trick that Satan used wakati alikuwa anamjaribu Yesu. Akamwambia, Biblia inasema eti Roho wa Bwana akampeleka mahali palipoinuka, na shetani akamwambia, angalia ulimwengu, nitakupatia hii mali yote. Bwana asifiwe. And at that point Jesus, kabla hatujaingia kwa Bible study, at that point Jesus was able to see all the world. Macho yake akafunguka, akaona kila kitu. Ni kama vile Musa, na tutaona kwa hii chapter, akasimama pale kwa mlima fulani, macho yake Mungu akafungua macho yake, akaona nchi ya ahadi, akaona urembo wa hiyo nchi, akaona utajiri wa hiyo nchi ya ahadi, kwa sababu kulikuwa na utajiri, kulikuwa na rotuba, mashamba, mimea, mazao. Akaona. Let us forget that. Hata kama kuna changamoto, mimi nilikuwa naambia mtu ya kwamba unaona changamoto yako sometimes haiwezi kuwa kama changamoto yangu. Mwiba wako hauwezi kuwa ni mwiba wangu. Wewe utasikia sana uchungu wakati mwiba wako unakudunga. Unasahau ya kwamba hata mimi niko na mwiba wangu na nasikia uchu, na unajaribu kuniletea hiyo hali. Unasahau ya kwamba mimi pia ni mwanadamu, mimi pia hupitia mapito, mimi pia niko na changamoto. Na many of the Christians sasa ndio tuna fail because we go against the word of God. Ya kwamba Biblia inasema ya kwamba anayetegemea mtu, anayetegemea mwanadamu amelaaniwa. Even if you come to me as a pastor, ni kweli unakuja ndio nikupeleke hali yako mbele za Bwana. You are coming to us that we give you godly counsel, which is very much okay. Lakini usitegemee mwanadamu, like maybe your brother ama a friend, unampelekea shida zako zote, anaweza kukudisappoint. Hata kama Mungu hutumia watu, tuanze kwa kumtegemea Mungu pekee. Na wakati Mungu anaona vile tunamtegemea, vile tunamwaminia mambo zetu, he moves people. He sends people unto your life. Lakini ni muhimu tuanze kwa kumtegemea Bwana, kwa sababu huyu, he is the judge, he is the giver of life, he is the taker of life. Bwana asifiwe. Na Mungu akisema ya kwamba kesho yako ndiyo mwisho, siku yako ya mwisho here on the earth, you have no power. Si kuna matajiri walikufa na walikuwa na pesa. Labda kama wangepewa hiyo fursa na Mungu kuanza kujitetea, labda Mungu angewaambia utajitetea ukiwa wapi? Wao wangetoa pesa zao. Niko na pesa. Lakini pesa zao hazikuwasaidia at their time of death. Walikufa na wakaacha hizo pesa zikitafunwa na watu ambao hawakuzichokea. Let us focus on God first. And every challenge, every problem that you have, put it before God. Bwana asifiwe. Ndio at least hata upatie Mungu fursa ya kujidhihirisha katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Because many of us wakati challenge zinakuja, tunafikirianga nitapigia nani simu? Lakini only a few wanaletanga hiyo mambo zao mbele za Bwana. Wako na hiyo mawazo, niko na changamoto, niko na shida, mtoto amefukuzwa shule, nyumba ndio hii. Ni wachache sana wanaendaga mbele za Bwana. Mungu, nimekuja mbele zako, niko na issue, niko na hii shida, niko na hii shida. Ni wachache tu, lakini wengi wanakimbilianga. Ni nani? Rafiki, ni tafutie dhao mbili hapo. Bwana asifiwe. And so let us always be found in the presence of God every time, every time, every time. Katika jina la Yesu. Pastor wetu alitupeleka hata aliguzia Numbers chapter 25, na tuliona how the children of Israel, they were led to harlotry by the Moabites. Wale wa Moabu waliwaingiza kwa mtego, na pastor alitupeleka vizuri sana, na wakaona ya kwamba Balak aliona ya kwamba ameshindwa, lakini aliwaekea mtego pale mbele. He used women. Now, I believe those women, they were so beautiful, they enticed the children of Israel mpaka wakawapeleka kuabudu miungu yao. And God became so angry.
You know, hata shetani akitaka kukumaliza anaweza tumia, I have nothing against women, eh? Anaweza tumia a woman to bring you down. Lakini hawa mama wako hapa na hawa wasichana wako ni wa huko nje, kwa hivyo msinipige mawe. Kuna mahali katika kitabu cha Proverbs Biblia inasema, inaongea about this woman ambaye kinywa chake ni kikubwa. Nyinyi ambaye hamjaoa, pray to God that awapatie ule mke wako, mke ambaye anamuogopa Mungu. It will make things easier for you, young people. Na msiangalie umbo ya nje. Looks are deceiving. Tulikuwa tunaambiwa ukipenda mtu kwa sababu ya figa ama ni mrembo sana, kwani huyo hatazeeka? Wewe umependa sura, umependa umbo. Wait until this woman apate, kuna wengine wanachapanga haraka, apate mtoto mmoja wawili, ai, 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 ai. Anachapa. Kwa hivyo kama wewe ulikuwa umependa umbo Okelo, after kama 2 years utaona huyu mama sasa si mrembo, na utaingia katika mitego, utafungua macho uanze kutafuta huko nje tena. Ambieni Mungu awapatie wake wa ukweli, wale ambao hawajaoa. Na tunaona hawa wake wa Moab, the women of Moab, wakawaingiza wana wa Israeli katika mtego, na Mungu akaghadhabika. Bwana asifiwe. And after God became angry, he sent a plague. Ukisema pale 25, verse 6. And indeed, one of the children of Israel came and presented to his brethren a Midianite woman in the sight of Moses and in the sight of all the congregation of the children of Israel. Yaani yule jamaa hata hakuona aibu. Hakuna kitu hakukuwa anajua. Ukisoma hizi vitabu za pale mwanzo kabla ya Numbers, Mungu alikuwa anawaelezea sheria zake. Hivi ndivyo ninataka. Anaambia Musa, waambie wana wa Israeli, mimi Mungu wao sipendi hivi, sipendi hivi, wafanye hivi, waniabudu this kind of a way, wani approach in this kind of manner. Hakuna kitu hawakukuwa wanajua. And so this man, imagine, akaleta huyo Midianite woman before Moses. Hata hakukuwa na aibu. Na Biblia inaendelea kusema hivi, who are weeping. Okay, he brought this woman in the sight of Moses and in the sight of all the congregation of the children of Israel, who were weeping at the door of the tabernacle of meeting. Now, when Phinehas, the son of Eleazar, the son of Aaron, the priest, saw it, he rose from among the congregation and took a javelin in his hand, and he went after the man of Israel into the tent and thrust both of them through, the man of Israel and the woman through her body. Hata ni kama walikuwa wamelala. Kwa sababu Biblia inasema huyu Eleazar akakasirika, akashikwa na ile godly anger, na akachukua mkuki akawafuata mpaka kwa nyumba na akawadunga mkuki, ikaingia huyo mwanaume na huyo mama. Na Biblia inaendelea kusema hivi, we need people who are zealous like that for the things of God in this generation.
So the plague was stopped among the children of Israel, and those who died in the plague were 24,000. And so tunaona kwa sababu ya jambo hilo, walipoingizwa kwa mtego na hawa wanawake wa Midiani, Mungu alighadhabika na akaachilia tauni, wakaanza kukufa. Na Biblia inasema huyu Eliaza alipofanya jambo hilo, hiyo tauni ikasimama, lakini ilikuwa imeshaangamiza wengi 24,000. Then the Lord spoke to Moses saying, verse 10, Phinehas the son of Eleazar, the son of Aaron the priest, has turned back my wrath from the children of Israel, because he was zealous with my zeal among them, so that I did not consume the children of Israel in my zeal. Therefore say, behold, I give to him my covenant of peace, and it shall be to him and his descendants after him a covenant of an everlasting priesthood, because he was zealous for his God and made atonement for the children of Israel. At this point, mimi ninafikiria tu Mungu ananisaidia ya kwamba whatever you do for God, do it zealously, kwa sababu kuna malipo. Many are the times we do not open our eyes and see the promises of God. Many are the times we do not know the covenants of God ambaye ameweka zile ahadi katika maisha yetu na maagano. Let us do it for this God. Let us follow devoutly this God, kwa sababu kuna malipo. Bwana asifiwe. And so that was chapter number 25. Now the name, verse 14. Now the name of the Israelite who was killed with the Midianite woman was Zimri, the son of Salu, a leader of a father's house among the Simeonites. Na mstari wa 16 Biblia inasema hivi, then God spoke to Moses saying, harass the Midianites and attack them, for they harassed you with their schemes by which they seduced you in the matter of Peor and in the matter of Cozbi, the daughter of a leader of Midian, their sister who was killed in the day of the plague because of Peor. And so hiyo sura inamalizikia wakati Mungu anaagiza Musa awaambie wana wa Israeli, yani wasumbue, wawaharas kabisa au Wamidiani, wawakoseshe amani kabisa. Bwana asifiwe. Na ndio maana nilikuwa nawaambia ya kwamba even as we follow this God katika hizi nyakati kwanza za sasa, tusi give up. Tusi give up na kukutana, tusi give up na kutafuta uso wa Bwana, kwa sababu Mungu anaona na pia shetani anaona. Ukilegea atakutumia mitego, utakwazika na utaingia kwa hiyo mitego na utakosana na Mungu.
Bwana asifiwe. And that is what he did katika hizo nyakati. Wakati wana wa Israeli waliingia kwa mitego na wanawake wa Moabu. Bwana asifiwe. And so kwa kifupi tu tutaangazia, ningeomba mjisomee chapter 6. It is about the second census of Israel. Na muende mjisomee, lakini hii census wakati ilifanywa, kwa sababu ilikuwa ni the second census, kuna jambo moja tutaona pale ya kwamba wale watu katika familia za wana wa Israeli waliotoka Misri hawakukuwa kwa hii sensa ya pili, kwa sababu tunaona ya kwamba tuliona hata kitabu hiki cha Numbers kinamalizikia wana wa Israeli wakiingia nchi ya ahadi. Kwa hivyo hapa Moabu ilikuwa ni kama mpaka, nchi ya ahadi haikukuwa mbali, walibakisha tu kuvuka mto Jordan na waingie nchi ya ahadi. Kwa hivyo hapa palikuwa mpakani. Na wakati wa hii census ya pili, wakati walianza kuhesabiwa mara ya pili, wale walitoka Misri hawakukuwa hapa, kwa sababu at this point this was the 49th year. No, 39th year, sorry. This was the 39th year tangia wana wa Israeli watoke kule Misri. Na tunaona ya kwamba Mungu alimaliza kizazi kile cha zamani, kizazi kile cha kale. Wale walitoka Misri wakaona matendo makuu ya Bwana wakiwa kule jangwani, wakapewa mikate, wakapewa maji, Mungu akawasitiri, viatu zao hazikuisha, mavazi yao hayakuraruka miaka hiyo yote. Na baada ya kuona maajabu na matendo makuu ya Bwana wakamkejeli Mungu. They were always rebellious, walikuwa wakati wote wanalalamika. Na Mungu alikuwa ameapa ya kwamba atawamaliza wote kutoka miaka 20 kupanda. Bwana asifiwe. Na it happened during their times and their stay in the wilderness. Mungu alienda akiwamaliza akina Kora, na Mungu akawamaliza na tauni. Unakumbuka hata wakati walimuinukia Haruni na wakaanza kumwambia eti sio yeye tu priest. Mnakumbuka hiyo wakati mpaka Mungu akamwambia Musa, ambia Haruni alete fimbo yake na leaders wa hao the 12 tribes of Israel wakuje pia na fimbo zao. Mnakumbuka at that point people died, God killed them. So at this chapter, chapter number 26, walipofanya hiyo census hii tumeona ya kwamba ilikuwa ni the 39th year. Na kile kizazi kilichotoka Misri hakikuhesabiwa kwa hii namba, kwa sababu Mungu alikuwa ameshawaangamiza kule jangwani. Hiki kilikuwa ni kizazi kingine, watoto sasa wa hao walikufa kule jangwani. Na tunaona ya kwamba wale watu tu walikuwa wamebaki ni Musa pekee na Caleb na Yoshua. Hao ndio walikuwa wamebaki kutoka kile kizazi cha kale walipotoka kule Misri. And so ningewaomba tu muendelee kujisomea hiyo na tutabarikiwa. Lakini kwa muda tu mfupi ningependa tuangazie kitabu hiki cha sura ya 27.
Na nitaenda kwa haraka sana. Let us go to chapter number 27. Then came the daughters of Zelophehad, the son of Hepher, the son of Gilead, the son of Machir, the son of Manasseh, from the families of Manasseh, the son of Joseph. Mnakumbuka Yusufu akiwa kule Misri alizaa watoto wawili, alizaa Ephraim na alizaa Manase. Hawa watoto walikuwa ni hiyo uzao wa Manase, mtoto ambaye alikuwa anaitwa Manase, mtoto wa Yusufu aliyekuwa prime minister kule nchi ya Misri. Na tunajua hiyo story. Tunajua Yusufu venye aliweza kufika Misri, na tunajua alikumbwa na changamoto, akafungwa jela, akapitia magumu. Lakini kama vile ninawaambia, let us always focus on God, huyu Mungu ambaye aliyetuita, kwa sababu huko mbele kuna mazuri, huko mbele kuna baraka. And Joseph was persistent, he was focused in the things of God. In as much as challenges zilikuwa nyingi sana kwake, mpaka akasafa kwa gerezani kwa makosa ambaye hakuwa amefanya, lakini hakumkana Bwana. He had that kind of a spirit ambaye ilikuwa ni roho ya Ayubu. He did not deny God, he did not walk away, he did not fail in doing good, he did not fail in the things of God. He became very persistent. Na Mungu at his own time akamtoa gerezani, akamfanya a prime minister in a strange land. Na baadaye akakuja akapata watoto wawili vijana, Ephraim and Manasseh. Na sasa hapa hii sura inaongea kuhusu uzao wa Manase. Na hawa walikuwa ni mabinti, baba yao hakukuwa na vijana. Tazama ya kwamba bado karibu wana wa Israeli wako karibu kuingia nchi ya ahadi. So these are the events ambazo zilinakiliwa in that time, wana wa Israeli wakiwa karibu kuingia nchi ya ahadi. Na tunaona ya kwamba these daughters hawakukuwa na ndugu yoyote. Na wakapeleka kesi yao kwa sababu walitaka urithi. Na mnajua nyakati hizo wanawake hawakukuwa wanahesabiwa. Wanawake na watoto hawakukuwa wanahesabiwa. Mali inheritance ilikuwa ni ya wanaume. Lakini these daughters, they were bright na wakaona hapana. Na Biblia inaendelea kusema hivi. And these were the names of his daughters: Mahlah, Noah, Hoglah, Milcah, and Tirzah. Verse 2 inasema hivi, and they stood, these daughters now, wanaitwa daughters of Zelophehad. Na huyu Zelophehad tunaona kwamba alikuwa ni uzao wa Manase. So hawa wasichana wake, Biblia inasema hivi verse 2, and they stood before Moses, before Eleazar the priest, and before the leaders and all the congregation by the doorway of the tabernacle of meeting, saying, our father died in the wilderness, but he was not in the company of those who gathered against the Lord. Ni wao wana explain ya kwamba baba yetu alikufa jangwani, lakini hakukuwa miongoni wa lile kundi lilighadhabisha Bwana. Hakukuwa katika lile kundi Mungu alipoliua baada ya kukuwa rebellious. Kwa hivyo waliona wako na haki. Na wanaendelea kusema hivi, but he was not in the company of those who gathered together against the Lord in company with Korah. But he died in his own sin, and he had no sons. Why should the name of our father be removed from among his family because he has no son? Give us a possession among our father's brothers. Mimi sikuona katika Biblia yote katika hii safari ya wana wa Israeli, hata baadaye ninaona hawa mabinti wakiwa very bold kukuja kuitisha Musa urithi wa baba yao. Na tumeona nyakati hizo wanawake hawakukuwa wanapewa kitu. Kwa hivyo kama ungekuwa mzee kama baba ya hawa mabinti, ukufe na ukuwe na mabinti, jina lako linapotea. Uzao wako, mali yote ile urithi ungekuwa naye, kukikosekana mtu mwingine wa karibu, hiyo mali yote ingepotea. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo hili lilikuwa so important kwao kwa sababu walitaka familia yao siku za baadaye iheshimiwe. Kwa sababu nyakati hizo tumeona kwamba wanawake hawakukuwa wanaachiwa urithi. Na mambo kadha yalikuwa yanaendelea ndio wajue huyu jamaa ni tajiri na amekufa, hana kijana, hii mali itaenda na nani? Kuna mambo kadha walikuwa wanaangalia nyakati hizo. Na hizo sheria zilikuwa zinaitwa Levirate laws. Zilikuwa zinaangalia mzee fulani akikufa urithi wake utaenda na nani kama hakukuwa na mtoto kijana. Na jambo moja walikuwa wanaangalia ni hivi. Moja, urithi walikuwa wanatafuta ule mtu wa familia yake karibu na yeye, kama brother ama yani near of kin, cousin, first cousin. Si kama cousin kama siku hizi unasikianga kuna watu wanasemanga na ukiangalia ukimuuliza kweli mmeitanishwa naye aje? Haezi explain. Just because this man was famous anataka aitanishwe naye. Alikuwa anko yangu. Na damu haziguzani. They are not just because wametoka village moja ni anko yangu. Lakini Biblia inatuelezea hivi, the close of kin, next of kin, ule alikuwa karibu na huyo mzee amekufa, either a brother ama a cousin ama an uncle, huyo ndio angerithi hii mali. Na kuna mambo kadha yalikuwa yanafuatwa. Ikikosekana hao watu, kuna mambo kadha walikuwa wanaangazia. Na moja ilikuwa ni wangelete hii kesi mbele ya leaders katika tabernacle ya Bwana. Si tunaona during those times hakukuwa na judges, hakukuwa na mahakimu. Na ndio maana tunaona ya kwamba Moses was a prophet and a judge.
Kama vile baadaye wakati wa wafalme Samueli alikuwa ni prophet and a judge. Ni kama alikuwa amevaa hizo viatu za Musa. And so nyakati hizo wangelete kesi ya mali ama ya shamba mbele ya tabernacle na leaders wakiwa pale. Na jambo la pili, wangelete ile appeal. Waseme sisi tungependa kurithi hii mali kwa sababu ya 1, 2, 3, 4. Wangeenda kufanya appeal. Na jambo la tatu ambayo lilikuwa linaangaziwa nyakati zile, wale walikuwa wanaletewa hiyo kesi walikuwa wanaichunguza na wanaamua kulingana na mahali uzito umeegemea. Ndio wanasema hapana, nyinyi hamfai kurithi hii mali ya huyo mtu kwa sababu ya 1, 2, 3. Lakini God considered these daughters. Kulingana na hizo nyakati hawangepewa urithi, hawangerithi mali ya baba yao. Lakini wao hata hawakukuwa wamejipenda, walikuwa wanaangalia siku zao za baadaye, generation zao. Jina la baba yake litatupiliwa mbali, litasahaulika. Mnakumbuka kitabu cha Ruth sura ya 4, sijui kama tufungulie tusomee pale haraka haraka. One thing that happened during those days, the disappearance of one's family name was a matter of grave concern. Na family name was defined by the man of that family, by the man of the house. Na jina la huyo mzee likisaulika, litupiliwa mbali, it was a grave matter. Kwa sababu ilikuwa inakuja inakuwa na repercussion siku za baadaye. It was often associated with divine judgment that would lead to societal shunning and abandonment. Umefika pale kwa kitabu cha Ruthu sura ya 4 mstari wa 10.
Inasema, tena huyu Ruthu Moabu mkewe Maloni nimemnunua awe mke wangu, makusudi nipate kumuinulia marehemu jina katika urithi wake, jina lake marehemu lisikatike miongoni mwa ndugu zake, wala langoni pa mji wake. Leo hivi ninyi ni mashahidi.
Si tumeona ile ilitendeka nyakati hizo. Kulikuwa na huyu mzee katika hicho kitabu cha Ruthu, alikuwa anaitwa Boaz. Na Boaz akampenda huyu Ruth. Lakini Boaz alikuwa wa karibu sana na Naomi. Mnakumbuka hiyo hadithi? Na Naomi mume wake alikuwa ameshakufa katika nchi ya Moab. Hii Moab ilikuwa na mambo mingi pasi. Ruth walienda Moab kwa sababu ya njaa. Akafikiri ya kwamba kwake tu ndio kuna njaa. Bethlehem Juda akatoka. Akaenda akahamia nchi ya ugenini. Na alikaa sana huko. Lakini akirudi alikuwa peke yake. Na huyu mke wa one of the son akiwa kule Moabu, ni kama kulikuwa na hiyo kiroho. Bwana wake akakufa, vijana wake wawili wakaangamia kule. Hata akirudi, watu walipoanza kusema Naomi amerudi. Ni Naomi ama Naomi. Naomi amerudi.
Ile kufurahia kukua. Alikuja ameinamisha kichwa na huzuni mpaka akawaambia, msiniite Naomi, niiteni Mara. Niko na huzuni, nimepoteza. Laiti angekaa tu huko kwao na changamoto zao, kwa sababu si watu walisurvive. Aliporudi alipata watu wameendelea, na hakusikia eti watu wamekufa huko na njaa. Hata alijiuliza ni kimbelembele gani ilinipeleka huko. Alirudi kama amepotea. Na sasa kwa sababu mali ile ingerithiwa na mume wake, mume wake alikuwa ameshakufa, huyu Boazi ndio alikuwa close na mume wake, na akakuja ili kuikomboa ile urithi wa mume wa Naomi aipate. Na tunaona alileta hiyo kesi mbele ya leaders, mbele ya wazee. Lakini kulikuwa na mmoja ambaye alikuwa mbele yake, walikuwa na anaitwa Kinsman Redeemer. Yeye ndio alikuwa anakomboa hiyo mali ya kifamilia. Kulikuwa na mmoja na ni kama alimchezea shere sana. Akampa chance, akamwambia lakini huyu ndio ako mbele yangu, ninakupatia fursa ukomboe hiyo mali. Na ukikomboa ukomboe Naomi, ukomboe hata na huyu, yani kila kitu. Na huyo mzee akaona kuna mambo yake itaharibika. Akamwambia hapana, mimi siwezi kwa sababu wewe ndio the next online, ikomboe. And that was what was happening in those days. Lakini this one is very unique kwa sababu mpaka Musa alishindwa kujibu. Hapa katika kitabu cha Numbers 27, wale binti wa Zelophehad, na wakakuja wakasema ya kwamba tungependa urithi kwa ile mali ingegawiwa baba yetu. Na Musa akashindwa kujaji hiyo kesi. Biblia inasema ya kwamba akaipeleka mbele za Bwana. Hiyo ilimshinda. Hangeweza kwenda kinyume na itikadi za huo wakati. Na tumeona effect. Sasa hiyo mambo yote nimewaelezea kwa sababu tumeona ya kwamba jina, tuseme ni jina yangu, likifutika kule mbele kungekuwa na shida. Kwa hivyo nyakati hizo wale watu walikuwa hawana vijana na wako na mabinti, kuna a time ingefika wapate stress. So Moses brought their case before the Lord. And the Lord spoke to Moses saying, that is verse 7, the daughters of Zelophehad speak what is right. Kwa hivyo tunaona hata kama hizo nyakati wanawake hawakukuwa na haki, hawakukuwa hata wanahesabiwa, hawa walikuwa na sauti. Mungu hutambua sauti za wanawake. Si hata the New Testament kuna mahali Biblia inasema, I think ni most of the books of Paul, anaandika anasema ya kwamba wamama hawafai kuserve kwa kanisa, hata hawafai kuongea na hawafai kuuliza swali. Na Paulo anapendekeza mama akisikia ako na swali ainyamazie, aende aulize bwana yake nyumba, asiongee kwa kanisa. Lakini hapa Biblia inatuonesha Mungu hutambua wanawake na husikiza. Bwana Yesu asifiwe. Na kwani nyinyi wa mama hamsemi amen? Kwa sababu Musa aliposhindwa kuamua hiyo kesi, akaipeleka mbele za Bwana. Mungu akamwambia, these women speak what is right. You shall surely give them a possession of inheritance among their father's brothers, and cause the inheritance of their father to pass to them. So God made way for these women wapate urithi, because this God is a way maker. Amen. And you shall speak to the children of Israel, saying, if a man dies and has no son, then you shall cause his inheritance to pass to his daughter. So kuanzia hizo nyakati mambo ikabadilika kwa sababu ya hawa mabinti. Na ikakuwa ya kwamba Mungu akasema, ni Mungu alisema kama baba angefariki na ako tu na mabinti, hana mtoto kijana, huo urithi upewe binti zake. So we see the historical happening kwa sababu ya these women, the daughters of Zelophehad, wakabadilisha historia. Bwana asifiwe. Na pia wanawake over time wamekuwa game changers. Kuna wanawake wamekuwa equipped. Mnakumbuka mpaka ule mama Mkikuyu alikuwa sijui anaitwaje, Wango wa Makeri, hata kuna play zinaendelea. Alikuwa mama mkubwa, akaona wanaume wameshindwa kazi, mpaka chief ameshindwa kazi, akasema hapana, niondokeeni, sasa mimi ndio chief. Na alikuwa anakandamiza wanaume kulingana na venye hizo stories zilikuwa zinasemekana. We have seen in the books of history, Mekatilili wa Menza, she was a woman. Kulingana na ile history nilisoma, wakati mzungu mkoloni alipoingia, alipofika kule Mombasa, pwani, Taita, akainuka akawaambia, msiogope, niko na dawa. Akatengeneza concoction na akaambia wanaume, kunyweni hii dawa itawapatia kinga, hata hamtapigwa, hata hizo marisasi mkipigwa hazitaingia. She was very famous. We have seen women over time becoming leaders. Kuna president wa Sierra Leone ambaye sasa ali retire. We have seen women rising up and becoming leaders. Na ninaamini ilianzia hapa kwa hawa wasichana. Walisema hawatanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Na kutoka hiyo siku wakabadilisha historia mpaka Mungu akaiweka seal. Bwana asifiwe. Now, wakati namalizia, unaona pale hii mambo yote ilitendeka, tumeona ilitendeka kidogo tu ndio waingie nchi ya ahadi. Na Biblia inasema hivi, mstari wa 12. Now the Lord said to Moses, go up into this Mount Abarim and see the land which I have given to the children of Israel. And when you have seen it, you also shall be gathered to your people, as Aaron your brother was gathered. Biblia ya Kiswahili inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, panda wewe juu ya mlima huu wa Abarimu, uitazame nchi niliyowapa wana wa Israeli. Na ukiisha kuiona, wewe nawe utakusanyika pamoja na baba zako kama Haruni ndugu yako alivyokusanyika. And so we see the end of Moses. This is where he died, because he did not enter the promised land.
Na hapa tunaona Mungu ambaye ni dhibiti akifanya maamuzi, hakuna mtu anaweza mfanya ayumbe. He had purposed to finish Moses. Na tunaona huyu Musa alikuwa ni rafiki yake. Hata tuliona Biblia, Mungu akawa anaambia Aaron na Miriam, eti mimi ninaongeaga na Musa uso kwa uso kama mtu na rafiki yake. Na tunaona God regarded Moses with high esteem. Hata alimuheshimu, hata akampenda. Hata kuna wakati aliambia Musa, ondokea watu hawa niwamalize, nianzie kizazi na wewe, na nikufanye uwe taifa kubwa, uzao wako ukuwe mkubwa. This was a man very close to God. This was a man who walked with God. Lakini Mungu akakumbuka that era at the waters of Meribah. Na akakumbuka ya kwamba aliapa ya kwamba hataingia nchi ya ahadi. He even considered him. Akamwambia panda kwa huu mlima Abarimu. Na huu mlima I think kuna jina ingine inaitwa, nikipata one of these fine days hatujazoea hii Abarimu. Na akamwambia akue huo mlima na aende na Joshua na aende na Eleazar a priest. Biblia inaendelea kusema hivi, verse 14. For in the wilderness of Zin, during the strife of the congregation, you rebelled against my command to hallow me at the waters before their eyes. These are the waters of Meribah at Kadesh in the wilderness of Zin. Na hii wilderness ilileta mambo mingi sana, kwa sababu hata ilifanya Musa akwazike, hata akakasirisha Bwana. Ni wakati mwingi sisi kama wanadamu ama Wakristo saa ingine hata hatumheshimishi Mungu huko nje. Saa ingine hata tunaaibisha Mungu. Nakumbuka pastor akisema last time eti tukisema na hawa wako hapa hawajakuja leo, tukisema tunakuja kwako kukutembelea, kuna wengine watajipatia shughuli. Hata tukipanga leo after church tunakuja kwako, kuna mtu atajipatia shughuli, hataki kwake kukujulikane, kwa sababu anajijua mienendo yake si mzuri. Hapa tunamjua ni mtu wa Mungu, ameokoka, anaomba vizuri, anaomba na tongues. A woman of God. Lakini huko kwa ploti hawajuangi ameokoka. Hata wakijua ameokoka wanasema huyu anakuanga ameokoka. Yeye ndio wa kwanza kupiga. Pasi alituambia kamba ya nguo yake iguzwe, muonane. Kamba yangu isiguzwe. Ile matusi itainuka hapo na haranio. Yani anaulizanga vita itatoka wapi, matusi yaanzie na kuongelesha watu vibaya. Kwa hivyo mtu kama huyu hawezi taka tuende kwake. Na hiyo siku ndio labda wataona, oh, ameokoka. Lakini wakisikia ameokoka, ai, wanasema hapana, huyu hajaokoka, mnatudanganya. So tunaona bonde hili la Zin lilifanya Musa akwazike, akamkosea Bwana. Na hapo ndipo Mungu alisema ya kwamba hata wewe hautaingia nchi ya ahadi.
Verse 15, Biblia inasema hivi: Then Moses spoke to the Lord, saying, "Let the Lord, the God of the spirits of all flesh, set a man over the congregation, who may go out before them and go in before them, who may lead them out and bring them in, that the congregation of the Lord may not be like a sheep which have no shepherd." So this statement Musa alikuwa anaambia Bwana, chagua basi kiongozi ambaye atakayekuwa na uwezo wa kuongoza watu wako katika kutoka kwao na kurudi kwao, atakayeweza kuwaongoza katika vita, atakayekuwa leader awaongoze kule njiani na wao wamfuate. Chagua leader ambaye wataweza kumuobey. Hivyo ndivyo Musa alikuwa anamaanisha. Bwana asifiwe. Na akamwambia ili wana wa Israeli wasiwe ni kama sheep without a shepherd. And the Lord said to Moses, "Take Joshua the son of Nun with you, a man in whom is the Spirit, and lay your hand on him. Set him before Eleazar the priest and before all the congregation, and inaugurate him in their sight. And you shall give some of your authority to him, that all the congregation of the children of Israel may be obedient. He shall stand before Eleazar the priest, who shall inquire before the Lord for him by the judgment of Urim." By the judgment of the Urim. Mnakumbuka we learned about Thurim and Urim, ndio priest walikuwa wanatumia kwenda mbele za Bwana. Na Musa akamkumbusha hizi mambo, akakumbusha Mungu hizo mambo. And so ni God anamwambia, and so ni Mungu anamwambia Musa, "And you shall give some of your authority to him, that all the congregation of the children of Israel may be obedient." Unaona, authority brings obedience. Authority brings obedience. Hata tukiongozwa na dictator, si we obey? Watu wanasema Uganda huyo kiongozi ni dictator, anawakandamiza sana, lakini si wanaobey kwa sababu ya authority. So Mungu akamwambia Musa, mwekelee mkono, umgawie authority ile uko naye, ndio watu waweze kumtii. Akiambia watu simameni tuende, wanasimama. Ni Mungu advise Moses to do that. Amwekelee mikono. I don't want to speak so much about laying on of hands, but what I would commend about the laying on of hands ni kwamba there are some things that are transferred kwa ule mtu ana lay their hands. Kama sisi we lay hands on you, there are some things we transfer to you. Laying on of hands is not an ordinary thing. Bwana asifiwe. I think Pasi, because we want them to be like us, we will be laying hands on them. So there are some things that happen wakati unaekelewa mkono na mtu wa Mungu.
Na sijui kama wachawi wanafanyanga hivyo ama watu wa shetani, lakini watu wa Mungu kuna mambo wanga inatendeka, kuna vipawa unaweza pokea wakati umeokoka, ukiekelewa hivi unaanza kuna wengine wanaanzaga kunena kwa ndimi mara that hata wanashindwa ni nini ninasema, by the laying on of hands. He shall stand before Eleazar the priest, who shall inquire before the Lord for him by the judgment of the Urim. At his word they shall go out, and at his word they shall come in. He and all the children of Israel with him, all the congregation. So Moses did as the Lord commanded him. He took Joshua and set him before Eleazar the priest and before all the congregation, and laid his hands on him and inaugurated him, just as the Lord commanded by the hand of Moses. And so tunaona this was the end of Moses. I don't know kama huku mbele Biblia imeongea tena kuhusu Musa, lakini hapa tunaona ya kwamba this was the end of Moses. It was the end of his reign. It was the end of his leadership. It was the end of his prophetic encounters. It was the end of his life. Katika huu mlima Mount Abarim, sijui kama huku mbele Biblia itaendelea kuongea kuhusu Musa, lakini Moses died there at Mount Abarim. As I finish, let us stand. Ningependa kusema hivi, this God that we serve, Biblia kuna mahali inasema hivi, kwa maana jicho lake huzunguka ulimwenguni kote likiangalia wale wamwaminio. Siwezi quote exactly. Kwa sababu jicho la Bwana huzunguka ulimwenguni kote likitafuta wale wamwaminio na wanataka msaada kwa Bwana. Mkono wa Bwana uko na uwezo wa kusaidia na kuinua mtu. That is why I always reiterate, let us serve God. Hata leo nilianza kusema, let us serve God with humility, with meekness. Wakati Mungu anatuhitaji, we be there for him. Kwa sababu at some point utahitaji Mungu. Na kama kwa maisha yako ulizembea kumtumikia Bwana, kutafuta uso wake, kutenda matendo yake, kuna uwezekano wa Mungu katika shida yako, katika hali yako, kuna hiyo uwezekano Mungu anaweza kukukataa. Mungu anaweza kataa kukushughulikia. Why we see, tumeona kwamba when you devote yourself katika mambo ya Bwana, katika kutafuta uso wa Bwana, katika kazi za Bwana, tutalipwa. Yusufu alilipwa. We have seen men and women of God wanalipwa tu because they have devoted their lives in the service of this God, for this God. But pia saa ingine Mungu anaweza kumbuka dhambi. Ni kweli saa hii tunaishi katika njia za kipindi nyakati za neema, lakini tusidharau hii neema. Nyakati hizo Musa alikuwa rafiki za Bwana kama vile tumeona, lakini alikumbuka hiyo siku na akamwambia, nimekumbuka wewe utaishia hapa kwa huu mlima wa Abarim, uchague mtu yule ataendelea na kufikisha wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Paulo Kuna mahali anasema, hata tumesoma na ndugu yetu nikiparaphrase, akasema, akaambia Bwana, Bwana, usikubali ni wahubirie hawa wapendwa, hawa watu wako. I'm just paraphrasing, siwezi quote exactly. Usisahau niwahubirie, nione ukiwatendea, nione ukiwainua, na mimi nikaukosa ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo hata kama tunaishi katika siku za neema, tuzidi kuzingatia njia za Bwana. Bwana angali yuhai na anaona kila kazi, anaona kila kitu ambacho mwanadamu anafanya, na tutalipwa kulingana na matendo. Tutalipwa kulingana na matendo yetu. Ukikuwa mdhalimu, Mungu anakuwa mdhalimu kwako. Ukitafuta Bwana anapatikana. Hata Biblia inasema nitafuteni maadamu nipatikanapo. Tusiziache njia za Bwana. Pale kuna judgment baadaye. Hata unaweza ingia tu kwa dhambi tu hivi alafu ukufe hata kabla hujarepent, because hivyo ndivyo shetani huanga anashangilia. Let us always be found in the presence of God. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tuinamisheni vichwa vyetu. God, just go before the Lord. Hallelujah. Thank you, Lord, even for your word. Thank you, Jesus. Let your word continue to sustain us. Let your word continue to guide us in all our days. Let not your word fail in our lives. Do not let your word fail. Shanda bakandere de sitaranasi. Hallelujah. Hallelujah. Jina, jina nilipendalo jina Yesu ni jina tamu, nilipendalo jina, jina nilipendalo jina Yesu ni jina tamu, nilipendalo jina, jina, jina nilipenda.